Mambo vipi, ndugu mtazamaji? Karibu sana sana katika channel yetu ya Elimika. Ninayo furaha kubwa kukuona ukijumuika nami siku ya leo. Ikiwa ni mada yetu ya kwanza kabisa kuzungumzia katika channel hii, nina mambo mazuri nimekuandalia, hivyo kaa mkao wa kujifunza, kaa na notebook yako na kalamu pembeni tayari kwa kujifunza. Na kama tunavyoona katika kichwa cha habari, mada ya leo itahusu masomo katikamaisha ambayo natamani ningejua mapema ama watu wengi wangependa kujua mapema, ila hamna shida kwa sababu leo tuna fursa ya kujifunza vitu hivi kwa pamoja, na natumaini vitakuwa vina mchango mkubwa kabisa katika maisha yako. Basi bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja katika kanuni zetu. Kanuni ya kwanza ni imani zuizi. Imani zuizi ni zile imani tunazojiwekea akilini mwetu kwamba kwa sababu ya A, B ama C siwezi kufanikisha jambo fulani. Tunajiwekea box akilini kwetu ambapo hatutaki kufikiria nje ya ile box. Tunajiwekea sababu mbalimbali za kwa nini siwezi kufanya hichi, kwa nini hii sio fani yangu, kwa nini hii sio kitu ambacho naweza nikakifanikisha ama kukipata. Sababu hizi ni kama ninapoishi, pengine pesa sina, ama vile ujuzi wangu sina, experience au makosa niliyofanya hapo awali, uraia wangu, familia niliyokulia, uwezo wangu wa kufikiri na kila kitu, mambo yaliyopita, kazi ninayofanya, hiki kile. Sababu ni nyingi sana sana tunazojipa, lakini tukiweza kutoka katika hili boksi na kufikiria vitu vikubwa zaidi ya vile tulivyozoea kufikiria, tutaweza kujua kwamba inawezekana kufanya kitu fulani, inawezekana kufika mbali, inawezekana mimi kufanya kitu hichi ninachotamani kukifanya. Hivyo tusifikirie hivi kama jamii ili tuweze kufika mbali katika maisha. Kanuni ya pili ninayopenda kwenda kugusia ni uhalisia. Kuwa halisi. Usifate kile mtu fulani anafanya ili uwe kama yeye. Unapaswa kufanya mambo yako kama wewe, na baraka, watu na vitu vinavyopaswa kuwa katika maisha yako vitakufata na vitakupata katika hali yako ya uhalisia. Kila mtu ameumbwa tofauti, kila mtu ana hobi zake anazozifurahia. Basi wewe fanya kitu ambacho kinakufurahisha wewe na sio cha kumfurahisha mtu mwingine. Na usikubali mtu akwambie kwamba wewe kwa nini uko hivyo, kwa nini uko hivyo. Wewe kuwa mwenyewe na ni sawa kuwa tofauti. Ishu nyingine nayokwenda kugusia ni thamani ya muda. Tunapaswa kuthamini na kupangilia muda. Je, unatumiaje muda wako? Kila mtu amepewa masaa 24 ya siku moja. Lakini ukiangalia mtu fulani ametumiaje masaa yake 24, huelewi ni nini amefanya siku nzima. Lakini ukimwangalia alivyokuwa anakimbizana na kufanya mambo, utasema amezalisha vitu vingi sana. Lakini sio swala la kusema tu kwamba niko busy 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 busy, lakini mwisho wa siku ukikaa ukiangalia, je, ubusy wako umeproduce nini? Ukikaa mwisho wa siku output ni sifuri. Hamna kitu kile ulichokileta, hamna kitu ulichokizalisha. Tunatakiwa kukaa kupangilia muda na kuangalia, je, ni kitu gani naweza nikafanya zaidi ili kumaximize muda wangu na niwe more efficient. Swala lingine ni mambo ni mengi jamani. Mambo ni mengi. Katika hii dunia yetu ya kidigitali sasa hivi tuna mitandao, tuna ma TV, kila kitu tunaweza tukakiona kwa haraka, na tuko exposed na mambo mengi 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 sana ya muhimu, yasiyo ya muhimu. Kelele za mtandao ni nyingi mno mno mno. Na saa nyingine kelele nyingi zinatufanya ni kama vizuizi, inakufanya usifikirie zaidi. Wewe una kazi ya kuconsume tu na consume tu na kula, hamna unachokizalisha. Tunapaswa kufuta zile distractions zote na kuondoa vitu visivyokuwa vya maana ili tuweze kuwa more productive. Akili yako itakushukuru, ubongo wako utakushukuru, kwani itaweza kufunction zaidi ukiwa unachagua vitu na vitu vya muhimu vya kuangalia. Swala la tano naenda kugusia ni kupumzika. Lala. Mapumziko yana mchango mkubwa sana katika uendeshaji wa miili yetu. Mwili wa binadamu unahitaji masaa kadhaa ya kupumzika ili uweze kufanya kazi vizuri. Usome mwili wako kama unahitaji angalau masaa 5, 6 ama 7 ya kupumzika ili uwe effective na uweze kufanya kazi vizuri. Haja ya kutaka kudhibiti ama kutawala kila kitu. Katika maisha Mambo hayawezi kwenda unavyotaka siku zote. Kuna siku yataenda vizuri, kuna siku yataenda ndivyo sivyo. Unapaswa kujua kwamba ni vitu vingi sana hatuwezi kutawala ama kucontrol katika maisha. Huwezi kucontrol ndugu yako, rafiki zako, huwezi kucontrol hali ya hewa, huwezi kucontrol mume wako, mke wako. Lakini kitu tunapaswa kujua na kukumbuka ni kwamba tunaweza tukajicontrol sisi wenyewe tu. Je, nitachukuliaje hili swala? Je, nitafanyaje? Nitasemaje? Nitajibuje? Nje huwezi kucontrol, ila ndani unaweza. Na ukishajua hili kitu utakuwa na amani sana katika maisha yako, kwa sababu jinsi ya kukabiliana na mambo yatabadilika. Utajua kwamba sio kila kitu unaweza ukacontrol. Swala lingine tutakwenda kugusia ni kunywa maji. Najua watu wengi mnajua umuhimu wa maji katika maisha yenu. Hii ni kuwakumbusha tu kwamba maji ni muhimu sana sana katika afya yetu. Kama hutaki magonjwa, UTI, kama unataka ngozi nzuri, kunywa maji. Ubongo unahitaji maji kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nikianza kuongelea benefits za maji hapa sitamaliza. Jua tu ndani ya siku moja unatakiwa unywe at least lita 1 ya maji ili uwe vizuri. Kingine nitakachogusia ni jizunguke na watu sahihi. Watu unaokuwa nao karibu zaidi, marafiki zako, ndugu, watu unao associate nao siku zote wana mchango mkubwa sana katika maisha yako. Na maana ya kusema kwamba ukijizunguka na watu wenye akili na wewe utakuwa na akili, ukijizunguka na watu wajinga na wewe utakuwa mjinga. Energy hizi za chanya na hasi zote zinaambukizana. Busara ya mtu inakuambukiza. Ukikaa katika chumba alafu wewe mwenyewe ndo una akili kuliko wote, hauko kwenye chumba sahihi. Wengine wanasema nionyeshe rafiki zako nitakwambia wewe ni nani. Hivyo basi hakikisha tuna keep company ile ambayo inatuendeleza katika maisha na sio inayoturudisha nyuma. Epuka marafiki walalamishi, wanyonyaji, wanaonung'unika, maana hawa watakurudisha nyuma katika maisha. Kitu kingine ni cheza. Tunapaswa kuwa na muda wa kufanya vitu tunavyofurahia kufanya. Kama ni kucheza mpira, kucheza instrument, kuogelea, kwenda shopping, kufanya yoga, kuangalia TV, kusafiri, vitu ni vingi. Tunapaswa kuwa watu wa kufanya kazi na dawa, sio muda wote tu kazi, kazi, kazi. Naweza ukachanganyikiwa, unatakiwa ukae sawa, unakaa unatulia, unafanya vile vitu unavyofurahi kufanya na ndugu, jamaa na marafiki na familia vile vile. Unatengeneza muda wa kuwa karibu na watu wako unaowapenda. Swala lingine ambalo ningependa kugusia ni kujitegemea. Unatakiwa ujitegemee wewe mwenyewe. Ukiwa kama kijana ama binti ambaye umeshakuwa mtu mzima sasa, haijalishi umri wako kama ni mzee sana, una kazi, uko shuleni bado, uko chuo bado, unatakiwa uanze kujenga ile mentality ya kutaka kujitegemea, kujiendeleza. Usikae ukasubiri kupewa na mzazi, kupewa na ndugu, jamaa, marafiki. Unatakiwa uanze mwenyewe kupigana wewe mwenyewe kama mwenyewe. Na hawa ndugu, jamaa, marafiki wapo kutunyanyua pale tunapohitaji msaada wao. Tukiwa tumekwama, tunahitaji mchango wa mawazo au hata kifedha, wako kutusaidia. Lakini tunatakiwa tuanze kujiinua sisi kwanza, ndo tuanze kuomba misaada. Tukiwa na mentality kama hii katika maisha tutafika mbali sana. Hivyo zingatia, jaribu kuwa independent. Basi pia nikukumbushe kulike, comment, share na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Pia weka kengele ili uwe wa kwanza kujulishwa tutakapo upload vitu vizuri kama hivi na vitu vingine vingi. Sasa nikusogezee kanuni yetu ya mwisho ambayo ni utafeli tu endapo usipojifunza kitu. Katika maisha ni kawaida kuanguka, na tunatakiwa kuanguka na kunyanyuka. Tunatakiwa kunyanyuka kwa kujifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo ni kawaida, ni sehemu ya maisha kuanguka, na tusichukulie kwamba tumefeli kwa sababu tumeanguka, bali tuchukue yale masomo kwa nini tumeanguka ili tuwe bora zaidi, siku nyingine tujifunze kitu. Basi nikushukuru sana kwa kuwa nami siku ya leo, na tukutane kwenye comment section uniambie, je, ni somo lipi muhimu ulilojifunza katika maisha yako? Njoo kwenye comment section, usione aibu, njoo tuelimishane, tupanuane mawazo. Elimika, karibuni sana.